Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Mika Ndaba, na hii ni taarifa kutokea Kariakoo, Dar es Salaam. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameipa siku 7 za awali tume aliyounda kuchunguza chanzo cha moto katika soko la kimataifa la Kariakoo ili kubaini ni nini kimesababisha au ni nani kasababisha moto huo.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Profesa Mkumbo, Waziri wa Viwanda na Biashara, Katibu Tawala wa Mkoa Mstahiki Meya na watumishi wote wa jiji la Ilala, Dar es Salaam, vyombo vya ulinzi na usalama, wafanyabiashara wetu na wananchi wote wa jiji la Dar es Salaam kwa ujumla, na wote ambao wameguswa kwa namna moja au nyingine kwenye tukio hili, poleni sana.
Nishikie nipige picha. Shika nipige picha.
Ndugu wafanyabiashara, nimekuja kuwaletea salamu za pole kutoka kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye alipata na kuja kwangu leo asubuhi ni pamoja na maelekezo yake ya kuja kuona hali halisi ya kuungua kwa bidhaa mbalimbali ambazo ndio zilikuwa zinaipa hadhi ya eneo hili la Kariakoo. Pia Mheshimiwa Dkt. Philip Mpango na yeye anatoa salamu za pole kwenu wafanyabiashara wote, lakini pia kwako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mstahiki Meya na jiji la Dar es Salaam kwa tukio hili kubwa. Nimeona hali halisi na kwa namna ninavyojua soko la Kariakoo, hasara kubwa imepatikana. Kama ambavyo nimetangulia kuwapa pole, nirudie tena kuwapa pole kwa kupoteza mali, fedha, lakini pia hata mwelekeo wa kufanya shughuli zetu za kibiashara kwa baadaye. Kwa kuwa eneo bado, na kama ambavyo vyombo vya ulinzi na usalama vilivyoelekeza kwamba eneo hilo kwa sasa bado ni hatarishi, sababu moto unafuka mwingi, hatujajua kama kuna maeneo bado ya milipuko kama vile mitungi ya gesi walikuwa wanatumia gesi, lakini kuna nyaya nyingi sana za umeme, kuna mitambo mingi iliyokuwa inauzwa, lakini pia ilikuwa inatumika, na bado eneo hili sio salama. Tumeelekeza vyombo vyetu vya ulinzi viendelee kuwa hapa kwa ajili ya kulinda usalama wa eneo zima, lakini pia kujiridhisha kwa moto huo hauendelei tena, na watakuwa hapa mpaka pale watakapotulia kabisa na kuwawezesha wao kupita kila hatua kuona kwamba hakuna moto kabisa. Baada ya hapo kazi nyingine zitaendelea. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikupongeze kwa kazi kubwa uliyofanya kuanzia jana usiku, wewe pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama. Unajua msongamano uliokuwa hapa iwe mchana hata usiku, na biashara bado zitakuwa zinaendelea, lakini kazi iliyokuwa jana na vyombo vyetu vya ulinzi ni kazi ambayo imesaidia pia kulinda usalama wetu. Lakini washukuru sana na nyie wenyewe. Mara nyingi tukio kama hili linapojitokeza kunakuwa na taharuki kubwa kabisa. Mwingine angependa kuokoa mali, mwingine angependa kuingia huko kuona hali ilivyo, lakini jana baada ya maelekezo ya vyombo vya ulinzi na usalama, angalau kulikuwa na utulivu. Wale wachache ambao walipata fursa kuokoa hili na huo, Sasa kwamba tumepoteza mali nyingi sana. Sasa wakati huu wa tukio hili, na wasihi sana wafanyabiashara wote wa Dar es Salaam muwe watulivu, muwe watulivu, kwa sababu serikali ipo na itaendelea kuwepo hapa mpaka tutakapojua nini chanzo cha moto huu, nani kisababishi cha moto huo, ili sasa hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Lakini nawasihi mtulie, serikali ipo na itafanya kazi yake. Mkuu wa mkoa ameunda timu ya uchunguzi, lakini bado haitoshi. Hili soko la kimataifa, itakuja timu ya kitaifa ambayo itaungana na timu ya mkuu wa mkoa. Timu ya mkuu wa mkoa ni wale ambao walikuwa hapa kuanzia jana, wanafanya kazi ya uokoaji na kusikia hiki na kile na kupata taarifa. Na timu hii ya taifa itajumuisha hawa wafuatao: ofisi ya rais, tutakuwa na mtu kutoka ofisi ya Rais Ikulu na ofisi ya Rais TAMISEMI. Ofisi ya Rais itakuwa na watu wawili. Ofisi ya Waziri Mkuu tunamkuleta mkurugenzi wa maafa, lakini tutakuwa na vyombo vya ulinzi na usalama vinne vitakuwa hapa: JWTZ, jeshi la polisi, tutakuwa na taasisi yetu ya ujenzi TBA, tutakuwa na watu wawili, injinia wa majengo pamoja na injinia wa umeme kwenye majengo. Hao watu wawili kutoka TBA. Lakini tutakuwa pia na mtaalamu kutoka TANESCO, tutakuwa na mwanasheria mkuu pamoja na mkurugenzi wa mashtaka DPP, wote watakuwa. Timu hiyo itafanya kazi sambamba na timu inayoundwa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ili hawa wafanye kazi kwanza, kama nilivyosema awali, tubaini chanzo cha moto, nini kimesababisha au nani amesababisha moto huo. Lakini mbili, tunataka tujue angalau kutabiri tu kiwango cha mali zilizopotea, zilizoungua. Tatu, nataka tujue usalama wa jengo lenyewe baada ya moto huu. Je, jengo bado linaweza kutumika? Moto ule hauathiri haya manguzo haya, ile floor ile? Kuna moto kwenye majengo kama haya, kuta zake zinakuwa ziko teketeke. Lakini jengo hili ni jengo imara sana, lakini wataalamu watatushauri. Na endapo itagundulika kama kuna mtu alihusika kwa namna moja au nyingine, ndio kwa sababu huko ndani kuna mwanasheria mkuu, huko ndani kuna mkurugenzi wa mashtaka, huko ndani kuna jeshi la polisi, huko ndani kuna kila mmoja anayehusika. Hatua zitachukuliwa moja kwa moja. Ndugu wafanyabiashara, tunatambua Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alipotembelea hapa, aliunda tume ya kufanya mapitio ya tuhuma mbalimbali ambazo ziliibuliwa na nyinyi wenyewe. Inawezekana pia, sijui, labda tume hiyo ilianza kuwagusa mmoja mtu mwingine. Kama kulikuwa na njama zozote zilizohusu tume ile na hao waliokuwa na guswa guswa na wakugundulika, hatua kali dhidi yao itachukuliwa. Kwa taarifa ya tume ile nayo itaingia kwenye tume hii. Kitendo cha kuungua soko hili la miaka chungu nzima, lazima kuwe na uchunguzi wa kina. Hili ni soko la miaka mingi, tumekuwa na system ya umeme huko, tumekuwa na wafanyabiashara huko. Kwa nini leo linashika moto? Hizo ndio hatua ambazo sisi tunazichukua. Kwa hiyo kama nilivyosema, muwe watulivu, serikali ifanye kazi yake, Sasa leo inawezekana mpaka eneo hili sio salama kwenu kupita. Tunajua mmepoteza mali nyingi, lakini mwe watulivu huku, vyombo vya ulinzi vizime moto wote maeneo yote. Tunachoshukuru kule chini hakuna moto, wataalamu wameniambia kule chini kabisa shimoni hakuathirika kabisa. Kwa mali zile kule zote zinalindwa. Kama una mali zako kule chini shimoni, usiwe na mashaka, milango yote imedhibitiwa na tumefunga, na makamanda wako ndani na nje wanalinda. Soko lile dogo refu kuelekea kule nalo liko salama, na ulinzi mkali huko pale. Kwanza tumeweka gari la zimamoto, kama kutakuwa na cheche kwa sababu tumesema mtu asiingie tena, asije akavuruga ulinzi tulioweka unaolinda mali na fedha za wale ambao waliamua kuacha fedha kwenye maeneo yao. Timu hizi mbili, kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Dar es Salaam ambayo inafanya kazi ya ulinzi, itakapojiridhisha utulivu, itaanza kufanya sensa ya wenye mali, waingie mmoja baada ya mmoja kwenye maeneo yaliyo salama, ili wakatoe kule vitu ambavyo waliviacha. Kama uliacha fedha kidogo, basi tuchukue na kuweka vizuri hizo mali mpaka hapo tume hii itakapokamilisha kazi yake. Na tume hii hatujaipa muda mrefu, kwa sababu eneo hili linangoja walio wengi kufanya shughuli zao. Vyovyote watakaofanya, kwa sababu kazi wanaanza asubuhi hii, tunawapa siku 7 za awali kufanya kazi uchunguzi hapa, na watakuwa hapa siku 7 hizo. Tujitahidi kwa namna yoyote ile kushirikiana na timu ya mkoa, na yeyote mwenye taarifa muhimu aisaidie tume yetu kupata maelezo ya kina dhidi ya kitendo cha moto kuwaka hapa kwenye soko letu kuu la Kariakoo la kimataifa. Ndugu wafanyabiashara, maelezo ya msingi ilikuwa ni hayo. Nirudie tena kuwashukuru nyinyi wenyewe kwa usikivu wenu mlioonyesha kuanzia jana mara tu baada ya moto kupatikana. Lakini nirudie tena kushukuru vyombo vya habari. Jana tulipata taarifa kutoka tu moto ulipokuwa unaanza, kazi za kuwezesha watu mbalimbali. Shukuru mkuu wa mkoa na kamati yake ya ulinzi wote, serikali ya jiji kwa namna mlivyoshiriki, na Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara, soko hili lako, lakini pia na TAMISEMI ndio wamiliki wakuu. Tunawashukuru sana kwa kazi ya awali mnayofanya. Narudi kukupa taarifa Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, hali iliyoko na maelekezo haya ambayo nimetoa, naamini na nyinyi mmeyapokea. Ninawasihi niwaache kuwa watulivu na wala huna sababu ya kukesha hapa, kama wanaweza kamati ya ulinzi na usalama. Huu moshi mnaoona bado unafukuta huko chini. Kwa hiyo tuwe watulivu, na tunafanya hivyo ili kulinda pia hata nyumba za jirani. Sio matokeo mlipuko tena ukahamia kwenye nyumba za makazi ya watu. Kwa hiyo niwahakikishie pia wakazi wa eneo hili kuwa watulivu kwenye nyumba zenu, lakini mkiona dalili mnazungumza na makamanda walioko hapa chini kwamba tunaona pale bado, hapa bado, namna hii itasaidia kupeana taarifa za haraka. Lakini angalau mpaka sasa hivi tunatumaini kwamba tumesha ili tujiwekee mpango mwingine. Serikali haitasita kuchukua hatua nyingine za kujenga, kama watasema tujenge nyingine na kujenga soko nyingine kwa ajili ya kuwezesha wafanyabiashara kufanya kazi yetu vizuri. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, najua uko hapa station kuanzia jana na umelala, endelea, ni kwa ajili ya kulinda mali za watu wetu. Inawezekana pia kuna mmoja wawili wenye mali zimeungua kabisa na walikuwa na mikopo benki, wenye mikopo benki na walikuwa wanaendelea kufanya marejesho kupitia mauzo haya. Tume ile itapata taarifa za kila mmoja mwenye mkopo rasmi kwenye taasisi za fedha rasmi, Ili tuzungumze nao waongeze muda wa kipindi hiki cha safari yako wewe mkopaji, ili upate nafasi ya kuja kukopa kulipa huko baadaye pindi utakapokuwa umelipa. Hizi benki ni zetu, tunazungumza lugha moja na serikali, tumewasihi wawakopeshe wajasiriamali na wakubali kufanya imeungua, naamini mabenki yatakuelewa, hasa wale ambao wamekopa fedha benki na hasa wale ambao wameungua mali zao floor ya kwanza na ya pili. Hilo serikali tunazungumza na mabenki, naamini wanasikia na watafanyia uratibu mzuri. Ndugu wananchi, baada ya kuwa tumesema haya, basi niwatakie utulivu, tulie tu, serikali yetu bado ipo. Asante sana kwa kunisikia.